All protocols observed. Leo sina mengi ya kusema. Last time nilikuja hapa nitasema nitarudi, si ndio? Si nimerudi tena. Na leo tumekuja kwa sababu tumepewa bus na ninataka watoto wa shule mutumie hiyo bus vizuri. Si hapa ni secondary? Si wengine wenu mlikuwa primary? That is why we must share the bus with the primary. Sawa sawa. Hiyo story imekwisha sasa. Then kwa wazazi, asanteni sana kwa kutukumbuka na kuwa na sisi na kutembea na sisi, asanteni sana. Na kwa wale ambao wamekuja leo, mmekaribishwa na mrudi tena. Na mimi sina mengi ya kusema, lakini tuko na classes ambayo tunatarajia kuja, tutarudi tena kutengeneza hizo classes. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you, thank you. Makofi kwa Rosie. Makofi kwa Rosie wanafunzi, huyu ndiye mwasaidia. Asante sana. Sasa ili nikaribishe mjumbe wa hapa. Baba, hii eneo ni eneo la ODM. Viongozi wa chama ako hapa, naona Mila kama organizer ako hapa na machairman wote wa chama, nimeona chairman Lwalang'ata, viongozi wote wa ODM nimewatambua, manake mko hapa. Na hiyo ni heshima kuu. Sasa ni jukumu langu kumkaribisha Rao Nyadundo, mjumbe wetu wa Kibra. Yawa erejo peke jo peke yawa Orero oye! Orero oye! Aya. Hata ya
Songeni kidogo ndio tusikize. Baba, karibu Kibra. Wale viongozi wote wamekuja leo, mwalimu mkuu wa shule hapa na all the parents, students who are here. Haya, wale wamekaribisha baba, wacha nione mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Hatuna mengi sana leo, lakini nataka kushukuru baba kupata hii time kukuja kwa shule yako kuonana na watu wa Kibra. Lakini kabla sijataja mambo machache, I want to viongozi wa chama, hebu amkeni tu pale mko. Tuko na viongozi wa chama hapa, wako hapa, wengine wako hii side. Asanteni sana kuja hapa. Haya. Hapa kwa shule, wengi hawajui hii shule ni ya baba. Ndio maana inaitwa Raila Education Center. Na ni community school na baba ndiye alianzisha. Na baba, tunashukuru umetupatia uongozi hapa. Tukaonelea kwamba hii shule yako lazima iendelee mbele, si ndio? Wanafunzi wa Raila, si lazima shule iendelee mbele? Si iendelee mbele? Sitaki kutaja vitu nitafanyia hii shule kwa sababu siku ile tulikuwa tunapiga siasa. Nilisema the first thing tutafanyia hii shule ni kuwaletea basi. Hiyo ndio nilisema. Ya pili nikasema tutajenga classes. Na hiyo itaanza hii month. Tutaanza kujenga classes 8 hapa as from next month. Lakini kama tumewajengea classes, tumeleta buses, we have created good environment. Tunataka wanafunzi sasa mwanze kuweka bidii ndio masomo pia iende mbele, si ndio? Wanafunzi na walimu mfanye kazi pamoja ndio results pia iendelee mbele. Nao nimesikia watu wakilalamika juu ya barabara hii, barabara ya Kibra Drive iko under kura. Tumekuja, tumetembea na contractor, tumetembea na engineer Mwaniki, na tulikuwa na MCA Lawi na stakeholders, mayouth wote. Huyo engineer amesema next week ataanza kujenga hiyo barabara. Na pia tunasema with this one year tumemaliza ile TVET. Tulisema vijana wetu na wasichana wetu lazima waende college. Na sasa kuanzia next week tunataka application, wale wamemaliza form 4, wale wamemaliza class 8, hata wale hawajakanyaga shule. We are going to skew depending on the market. We have something called prior learning and skilled. So we have agreed with the peers that they are going to certify those who are skilled. Wataenda pale wanafanya kazi, wanaangalia kiwango gani, then they are given certificate. Si hiyo ni kitu mzuri? Hata kama hujaenda shule utakuwa na certificate. Simpige makofi hata nyinyi wamama mnaangalia tu. La mwisho baba, unajua ukiwa happy, Kibra is happy. Na Kibra kama ni happy, the whole country is happy. Sisi tunakuombea maisha marefu, tunakushukuru kutupatia uongozi, na sisi kama watu wa Kibra, pale unatuambia tuende, hapo ndio tutaenda. Ukituambia sasa wewe huku ndio unaenda, hivyo ndio tutaenda. Na kwa sababu uko hapa leo, watu wa Kibra walikuwa nasema si baba akuje tu aongee na sisi hata kidogo. Si leo amekuja? Aki msiniulize baadaye eti mbona baba hakuji. Leo yuko hapa, ataongea na nyinyi. Akitoka hapa tunaenda TVET. Na tunawaalika wote pale TVET tena aongee na sisi. Otherwise, because of time, baba, tumeshukuru. Nitaita viongozi wengine kuanzia hapa sasa inapanda juu. Nafikiri ni senator kwanza na ni katibu wa chama Bwana Sifuna, na pia ni mwenyeji wa hapa Kibra. Nikimuita kila siku lazima akuje. Watu wa Kibra wangapi wanakubali Sifuna ni wetu hapa? Asante sana Bwana Sifuna, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Orero. Raila Educational oye! Watoto oye! Wanafunzi hai! Wazazi je?